Nilitaka mtoto wangu azaliwe Marekani. Nilibana tumbo na mikanda nisionekane mjamzito. Njia rahisi ya kupata visa ilikuwa ni kusema kwamba naenda kutalii. Watu wengi huenda New York au LA, mimi nilisema naenda Seattle. Askari alinishtukia. Nikamwambia nataka kuona jinsi ambavyo Wamarekani wanashuti movie Seattle. Nilifanikiwa kuigiza kama mtalii kweli. Akaniruhusu kwenda. Jackie ambaye ni baba huyu mtoto alinitumia nauli akasema niende Marekani. Alisema atakuja kunipokea airport. Nilifika Marekani nikiwa na mizigo kama yote. Dereva aliyeandaliwa na Jackie alikuja kunichukua. Tulipofika hospitali ya wazazi niliona mapolisi kibao wanafanya ukaguzi. Niliogopa nikaingia kwenye gari haraka haraka nikamwambia dereva twende tuondoke. Akanipeleka kwenye hospitali nyingine ya wazazi. Siku ya kwanza tu nilikosana na mjamzito mwenzangu. Anaitwa Ana, alinifokea kwa kutokugonga mlango wa choo. Hii sehemu sikuipenda hata kidogo. Nilijaribu kumpigia Jackie hakupokea. Muda wa lunch nilimwambia nataka kula kaa. Nikamwambia mfanyakazi afue nguo zangu. Nilimwambia nitamlipa zaidi. Ana akanisimanga kwa Kiingereza akasema najikuta mtoto wa kishua. Nikamwambia ongea Kichina. Akajifanya amepigiwa simu akaondoka. Yule mjamzito mwingine hakutaka mazoea na mimi. Ni siku ya kwanza tu kila mtu ananichukia. Baada ya kutoka kliniki, nilipitia sokoni nikanunua kaa mkubwa. Niliporudi nilimwona Ana anakumbatiwa na mshikaji mmoja. Dereva aliniambia yule ni baba wa watoto wake. Baadaye kidogo jamaa akamkisi mtu mwingine. Dereva akaniambia huo ni mchepuko wa yule jamaa. Nilishangaa. Nikaona nimepata silaha ya kumlipua Ana. Usiku Ana na mjamzito mwenzake walikuwa wanaangalia TV. Nikakaa nikaanza kuwasimulia yanayotokea mbele. Nilitaka kumchokoza Ana. Alipomind nikamwambia ndio maana baba watoto wako anakuchiti. Akaniambia nifunge domo langu kuna vitu sivielewi. Tulitukanana, ilibaki kidogo tupigane. Kuna mama alikuja kuachanisha. Jackie akaniambia atakuja kuniona siku ya Krismasi. Nilianza kujiandaa wiki moja kabla. Mzaniaye ndiye kumbe siye. Nilipofungua mlango, sikuamini macho yangu. Aliyekuwa amesimama kwa nje hakuwa Jackie.
Je, aliyesimama nje ya mlango ni nani na ana uhusiano gani na huyu dada? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyependana na dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Asante kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Kumbuka hakuna FredFlix bila wewe.